Nadhani cha kwanza lazima watambue kwamba Watanzania wana mwamko. Kwanza hawataki kuamini kwamba tuna mchezaji anacheza ligi ya Uingereza. Kwa hiyo mwamko umekuwa mkubwa, kila mmoja amekuwa kocha. Umeshanielewa? Mwingine anasema mbona hapewi pasi? Mwingine anaona akiandika hivi, na wamevamia katika zile peji wakiandika Kiswahili, wengine mpaka matusi. Mimi nadhani sio nidhamu nzuri kabisa. Lazima tuonyeshe jinsi gani Watanzania tulivyokuwa na hamasa ya ukweli kwa SAMATTA, sio ya matusi, sio ya kukebei, bali ya kujenga. Inawezekana labda wakasema mwezi wa pili, wa tatu, wa nne timu ya ASTON VILLA inataka kuja kutembelea kwa nyumbani kwa SAMATTA. Sasa lazima tutengeneze ile bondi ya urafiki kati ya sisi na timu na mashabiki wa ASTON VILLA. Kwa mimi nataka kuambia kwamba tupunguze, tuwe na haiba ya maneno. Tumekuwa na hatuna haiba ya maneno. Na ndio maana nilisema inafika wakati tunatumia mitandao yetu kama mahakama kuu ya kujisikia popote unachoandika. Na mara nyingine mtu anaweza kawa ameandika upumbavu huo, yuko Njombe huko, yuko Mafinga huko, yuko Tukuyu Kyela, yeye anajionea tu, acha aandike. Kwa hiyo bado tuna changamoto hiyo, lakini kikubwa zaidi yeye kama mbwana awe na subira, na Watanzania hebu tuelimike sasa, tusimamie timu, tuisapoti timu ya ASTON VILLA, maana ina ndani ina mtu anaiwakilisha nembo ya taifa la Tanzania. Niliwahi kusema kwamba SAMATTA anapita, na hata pale ASTON VILLA anafanyaje? Anapita. Hata kaa sana, hawezi kufikisha ile miaka 4 yuko pale ya mkataba. SAMATTA yuko njiani, anazitafuta LIVERPOOL, Arsenal na Manchester City, Manchester nazo zinamtafuta SAMATTA kwa njia yoyote. Kwa hiyo tujiandae kufurahi zaidi.
Sawa.
Yes.
Okay, issue yangu nyingine ni kuhusiana na issue ambayo inaendelea sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii. Unajua unapozungumzia soka la Tanzania lazima utagusia Simba na Yanga, na usajili utagusia Simba na Yanga.
Yeah. Yes.
Sasa hivi kumekuwa na yale maneno maneno kwamba Yanga nao wanajitamba kwa upande wao, sisi tuna Morrison anapanda panda mpira na utia nakshi, lakini Haji Manara naye anakuja na ataki, anakuja sisi nyie mna Morrison, sisi tuna Morrison zaidi ya 100. Ili nalo nataka kuambiaje hususan watani wenu wa jadi ambao ni Simba?
Usiongelee Simba kwa Yanga sasa hivi. Sisi tumekuwa international. Umenielewa? Unapoiongelea Yanga, nilishawahi kuambia mnapoiongelea Yanga mnaongelea Watanzania milioni 57. Unapoiongelea Simba unazungumzia watu 600,000. Sasa bado yani unakuwa huna akili vizuri. Umeshanielewa? Yanga ni ligurudumu likubwa mno. Ile inaitwa Yanga Africans kwa Kiingereza. Sijui umenielewa? Sisi sasa hivi mpaka kocha wa mifupa Mjerumani tumemleta mtu kutoka Monaco, ndio mshauri. Wenyewe wamemleta mshauri wao anatoka Masaki, Paul Makonda. Sasa unaizungumzia kweli jamani? Wenyewe kamati yao ya ushauri Mheshimiwa Paul Makonda. Si mwenye kamati ya ushauri masaa 9 yuko angani. Sasa amuoni hapo tofauti? Umeshanielewa? Sisi tunapoizungumzia Yanga ile kusimama na mipira ya kufanya tumezoea. Vile kama tunajikumbusha tu kama tunajua au hatujui. Sasa hivi Yanga, mimi nakuahidi leo, timu yoyote ndani ya mwezi huu ikicheza na Yanga, timu yoyote ikitoka haijafungwa, mimi sio Steve Nyerere. Sio. Sio, yani wana Yanga watakiwa waje kwa wingi uwanjani, watatoka na furaha kwa gharama yoyote. Kamati ya ufundi iko vizuri, kimpira tuko vizuri, kiushangiliaji tuko vizuri, hali ya wachezaji iko vizuri. Si Yanga tumesajili mtu ana madevu mpaka hapa, lakini mpira anaocheza mguuni wewe huwezi amini.
Lakini wao wanasema wanachama
Nani?
wana baadhi ya wachezaji wengine kina Francis Kahata ambao ni wengi zaidi ya huyo Morrison.
Nani hao wanasema Simba? Kazi ya Simba porojo ndio kazi ya Haji. Haji ni sawa, yani Haji kama DJ, kabla mgeni rasmi hajafika lazima aongeze muziki uanze. Umeshanielewa? Yanga hatuna DJ. Yanga tunaenda kucheza mpira football. Sasa hivi ukitaka kitu kinaitwa football unaipata Yanga Africans. Hatuzungumzii yani alafu mimi nashangaa tunamzungumzia mtu mmoja, tunaizungumzia Yanga Africans. Tuna jezi international, jezi quality. Jezi ya Yanga hata ukiwa na mke wa mtu, mwenye mke atakusamehe. Inavong'ara ndani. Na ndio kimpira ndio tunavyocheza vitu tunavong'ara.
Mchezaji wa Yanga unamwangalia kabisa unasema huyu mchezaji kiafya, kiujuzi. Umeshanielewa? Achana na wachezaji wa timu pinzani kule kutwa wanakunywa konyagi wamesinyaa. Sisi tuko vizuri sana, tuko vizuri. Na mimi nataka kuambia tu wana Yanga na wahakikishia ndani ya miezi hii Yanga itafungwa na mtu yoyote. Yaani na kikubwa zaidi nimalizie sasa.
Wameanza sasa pointi 16 zile, na maana wao
Nimekwambia hivi, mimi namalizia kwa kukwambia mpira wanaocheza Liverpool na mpira wanaocheza Yanga ni baba huyu kasoro jezi tu. Liverpool wanajiangusha jezi tu. Lakini mpira wanaocheza Liverpool ni Yanga tu.
TTCL Corporation inakuletea T Burudani App, application inayokupa uwezo wa kuangalia filamu na tamthilia uzipendazo bila intaneti kwa shilingi 1000 tu kwa siku au shilingi 3000 tu kwa wiki au shilingi 5000 tu kwa mwezi. Pakua application ya T Burudani kutoka Google Play Store au App Store leo na burudani iendelee. TTCL Corporation, rudi nyumbani kumenoga. Vigezo na masharti kuzingatiwa.